Pale si ndo wakawa washapatikana tena wale. Nikawa sasa ni kuwafanyaje kuwarudisha. Kwa hiyo tukawa tunamsubiria ile nilozaa naye mie alete gari, kwa sababu sisi tulimwacha kwenye foleni. Aje pale atuchukue turudi wapi? Turudi nyumbani. Lakini kule tayari kusha ile skendo ipo kwamba kuna msukule umeonekana sijui nini, watu wanaongea na wanakuwa nawaza. Mara siku mbili hizi hizi palitokea ajali kwenye Iraveta nini hiyo Iraveta, mara kuna sijui kumetoka msukule, mara yani kwa mambo mengi yanaongeleka pale.
Story ni nyingi.
Story ni nyingi, umeona. Basi tukarudi nyumbani, muda ulikuwa ushaenda saa 12 ilikuwa kasoro. Yaani ile saa 12 ya jioni ilikuwa yani kasoro inaweza kawa ilikuwa ishafika. Alafu kumbuka kule nyumbani mzigo ulivyokuwa unaendelea, mimi si nilikuwa sipo. Kwa hiyo nisingeweza kufanyaje, mazishi hayakutokea. Na kama nilivyokuambia, kama baba alikuwa kashaanza kuhisi kuna mambo hayako sawa. Baba akaniambia fanya mambo yako alafu tutafika. Basi tulipofika pale kama kawaida usiku, kwa sababu ule mzee alishapaka paka zile dawa, watu wanakuwa hawawaoni. Umeona? Wanakuwa hawaonekani. Kwa hiyo tukafika zetu pale basement, tukachukua lifti, tukaingia ndani, nikawarudisha. Umeona?
Wakati huo hata yule kijana wako pia naye haoni sasa.
Anaona kwa sababu si alishajua kila kitu.
Okay.
Akawa anaona. Alivyoona sasa, kumbuka pale alivyokuja kuona ndo akamuona baba yake. Kwa hiyo tuna ndani, lakini mtu kapagawa mara mbili alivyokuwa amepagawa mwanzo. Basi tukaingia ndani, nipo naye, nipo na Aziza, yule mzee kashaondoka kama alivyokuja kaondoka vile vile. Tukaingia tukafanya ile dawa alotujia ya kuchora mlangoni ili wasivuke. Mambo mengine yafanyeje yaendelee. Ile sasa tulipofika ule mwana ule nilozaa naye hakutaka kukaa muda mrefu, ile tumefika tu ndani yake akataka kuondoka. Mimi ikabidi nimfuate, nikampigia simu apokee, anakata. Yaani kakasirika kuja kujua kwamba hata baba yake kifo chake kimetokana na mimi. Basi nikawa nimemfuata vile vile, nimemfuata mpaka anatoa gari kabisa, nimesimama mbele, yani ananiambia ondoka, ananipigia honi kiasi kwamba yani atani, maana yake mimi anaweza kanigonga.
Amepaniki.
Amepaniki vibaya mno. Lakini mimi nikajikaza, nikakaa nikasema pale pale. Nikamwambia shuka tuongee, akaniambia tutaongea sehemu nyingine, lakini sio humo ndani kwako wala sio nyumbani, kwa sababu nyumbani kule kumbuka msiba unaendelea. Yeye tena ndo kama hivyo kashaweuka, inabidi nimweke sawa kwa sababu kashaona kila kitu na anajua kinachoendelea. Kwa hiyo nisipotengeneza naye, yule ni mtu ambaye anaweza kaniletea mimi matatizo makubwa. Nikamwambia unataka tuende tuongee sehemu gani? Shafahamu. Nikamwambia unataka sisi tuende tuongee sehemu gani? Akaniambia sehemu yote, lakini sio nyumbani wala sio wapi. Baba anaendelea kupiga simu, wewe uliofiwa uonekani, ulisema saa 12 unakuja, sasa hivi tunafika tunaongelea saa 1 kasoro, msibani haupo, watu wanakuja msibani haupo, kule nyumbani kwenyewe watu waliopo ni wachache na wanaona mfiwa ninaekaeka kuliko ambavyo ingetakiwa iwe. Nakumbuka pale akina mtoto na watoto hao wawili na wote wameshinda bila mimi, hawajanyonya, hawajafanya chochote kwa sababu ya mahangaiko. Basi akaniambia sehemu yote, mimi nikamwambia okay, ngoja mimi nikudrive. Nikamdrive, nikafika sehemu ni kama hotelini. Tukawa tumekaa. Akaniambia mbona una mambo mengi kiasi hicho na huku wewe kunieleza? Mimi nikamwambia mimi ya mambo mwanzoni sikujua kama angekuwa hivyo. Na ndio maana uliona mimi baba yenu nilimwambia atoke kule kwa sababu ya maisha yake, haje Dar es Salaam. Mimi sikujua kama vile vitu vingekuja kuwa kama hivyo hata siku moja. Wewe unajua jinsi gani ambavyo baba yako nilimpenda baada ya mambo yote kutokea, lakini mimi nilimrudia. Ni jinsi gani nilivyokuwa na mahaba naye, ni jinsi gani moyo wangu ulivyokuwa unampenda, lakini ndio ishatokea bahati mbaya. Wewe unasemea baba yako kwa sababu unaona damu yako inakuuma. Mimi mwanangu mwenyewe wa kumzaa na umemuona pale. Hivi kweli ningekuwa najua kila kitu kitakuja kwa vile, mimi ningeenda ile sehemu kwenda kutafuta hizo hela ambazo zingekuja kuniletea matatizo na kuniumiza kwenye maisha yangu. Nikawa namueleza. Namueleza lakini bado kapanic. Namueleza lakini bado kapanic. Umeona? Nikamwambia tunaendelea kukaa.
Unajaribu kumfanyia counseling akae sawa.
Akae sawa lakini bado kapanic. Na mimi kitu ambacho nilikuwa nahofia, mtu ambaye amepanic au ana uoga mwingi anaweza akaongea kitu bila kutarajia. Na ndio ilikuwa ni hofu yangu kubwa, umeona? Nikamwambia na tukiendelea kukaa hapa msibani tunasubiriwa inaendelea kuwa picha mbaya.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nyanyuka tu, tufanyeje turudi nyumbani kwenye msiba. Akaniambia sawa twende. Basi tukawa tumeenda msibani pale tukakuta watu. Unajua msibani kama hivyo, afu misiba ile imedabo, kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamekuja pale kwa ajili ya baba. Kuna watu wengi wamekuja pale kwa ajili yangu mimi, na kuna watu wamekuja pale kwa ajili ya kaka zangu. Yaani unajua kama vile mfano wewe ukapatwa na mtihani kama huo, kuna ndugu wa mama zako atakuja, ndugu wa kaka, rafiki wa kaka zako atakuja. Kwa hiyo nyumbani palikuwa pana watu wengi.
Shamra shamra.
Ehe, huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, bado haieleweki kwamba mazishi yani kuwazika wale inakuwepo vipi. Nakumbuka mzee anafahamika ni shehe, so wa kuweka msiba muda mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nikaingilia kinyuma nyuma, nimejistiri, nipo na yule moja kwa moja nikaenda kutafuta kuongea na baba. Baba akaniambia kikao tunakaa usiku huu, kesho tunajua tunafanya taratibu gani. Umeona? Nikamwambia sawa na kusikiliza wewe. Akaniambia kwanza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa na mitihani kidogo ilitokea baba, nisingeweza kukaa sehemu moja kwa huu muda, nisamee, lakini isharejea. Akasema haya sawa, taratibu kila kitu tunatangazia watu kabla ya saa 3 saa 4 kufika tu tushawatangazia watu msiba upo wapi na tunaenda kufanyia maziko wapi. Basi kweli tukaongea pale, kikao kikawa kimekaa, watu wanasema kifanyike hichi. Mwanzo kupanda kwa mzike mwanangu kwa sababu si yuko hapa. Alafu kaka zangu wengine walikuwa wamepewa jukumu la kwenda Zanzibar kwenda kusafirisha ule mwili kuja nao huku huku bara. Umeona? Basi kwa sababu ile ilikuwepo bwana, tukawa wamechukua nani ndege inao kama ambavyo watu wanasafirisha wanavyosafirisha mgonjwa. Labda mgonjwa anatoka huku labda anaenda hospitali si sehemu gani, wale wanaosafirishwa emergency na ndege unakuta labda watu wawili watatu wapo nini, ndio tulivyomsafirisha vile. Asubuhi kakucha ile asubuhi ambayo tukalala vizuri, lakini mimi sikulala mitihani na nilikuwa bado nasikilizia hali yangu ya kutoka funza imeisha kabisa au anaendelea. Lakini nilikuwa na Aziza karibu, Aziza ambaye alikuwa anajua kila kitu, kitu ambacho kidogo kilikuwa kinanipa nguvu na faraja. Tukaendelea kukaa kwa sababu tunajua kuna msiba, kuna vitu vingi, huwezi ukasikia ukimya. Wengine wanaongea hichi, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi, eka eka zile.
Mambo ni mengi.
Asubuhi ikawa imefika. Asubuhi sasa ilivyokuwa imefika pale, watu si wanajua leo ndo siku ya kwenda kuzika, maziko yanaenda kufanyika saa 9 kwenye makaburi fulani hapa hapa Dar es Salaam. Basi wakaenda wakamchukua mtoto kule. Mie kule sikwenda. Kule hospitali sasa kuchukua mwili mimi sikwenda. Wakaenda wenyewe kama kawaida, wakaenda na watu wengine ambao walijitokeza kwenda kufuata mwili, wakawa wamekuja mpaka pale nyumbani pale wakawa wanasoma soma dua sijui nini sijui nini wenyewe. Lakini mimi muda huo wote nilikuwa roho yangu bado, kusema kweli, ilikuwa hivyo pale kwenye msiba, ilikuwa inawaza wale viumbe kule wasije wakatoka tena. Basi dua ilivyoisha, msafara ukaanza kuelekea makaburini. Walioenda makaburini kama unavyojua ni wanaume peke yao. Na si unajua kama hivyo Waislamu hawamuhifadhi mtoto kwenye jeneza, wanambebelea alafu baadaye wanamtoa. Sasa kwa vile baba ndo alisimamia ule msiba, baba alitaka msiba wote kwenye taratibu za kiimani ya Kiislamu. Basi wakawa wametoka pale kama hivyo tena. Mie nalia na mengi, naona kama mambo yamekuja kunizidi. Yaani nalia pale misiba, nalia mambo kama ni mazito kuliko nilivyoadhania. Yaani naona kuchanganyikiwa, sina raha mimi na maisha yangu.
Majuto.
Ehe, napata majuto kwenye roho, alafu naanza kuwapoteza kiasi kwamba hata uniloza naye naona kabisa. Yaani anajifanya kunielewa, lakini naona akili yake kabisa hata haimpi. Anaitika tu basi mradi mambo asiendelee kwa mambo. Lakini mimi ninavyomuona kabisa akili yake haijaridhia.
Pesa ulipata lakini cha moto ulikiona.
Ehe, pesa nimeshaipata, lakini cha moto sasa ndo nakiona, yani ile unavyoambiwa unaambiwa harufu ya hela, yani hela ina harufu ya damu, ndo naanza kuona kile kitu, zile nafsi zinanipitia. Yani zile nafsi zinanipitia, alafu naona kama mitihani inazidi kuwa mikubwa. Mimi nimekonda, yani nimekonda ndani ya muda mfupi, nilikuwepo na mwili lakini nikawa nimekonda kiasi kwamba unajiuliza huyu alikuwa kajazwa upepo alafu upepo umeisha au vipi? Mitihani mazongwe hapalaliki. Basi bwana, wale si wakaenda kule, sisi tukabaki nyumbani.
Kufika kule wamesha kama hivyo kaburi lilishachimbwa, kila kitu kilishaandaliwa. Wamefika pale na lile jeneza sasa wanaweka kitambaa ili watu wanamtoa yule kwa ndani wamweke kwenye kaburi. Jamani, wanakuja kumtoa yule, wamekuta paka.
Huyo mtoto ama yule kaka?
Huyo mtoto ilikuwa ndo tunamzika mwanangu sasa hiyo siku.
Ah, anazikwa kwanza mtoto afu kaka baadaye.
Ehe, kwa sababu kaka alikuwa anasafirisha kutoka Zanzibar siku ile ile ndo alitakiwa afike kesho yake naye afanywe nini? Afanywe maziko. Umeona, lakini kesho yake yule anatakiwa apelekwe, baba alikuwa anataka apelekwe Lindi au afanyeje azikwe hapa hapa mjini, lakini sio kule Zanzibar. Shaona. Sasa wametoka pale, wamefika pale kwenye kaburi, wameshafanya kila kitu, sasa watoe mwili wauingize kwenye kaburi.
Hapo shehe kashaingia kaburini, yupo ndani anapokea mwili.
Ehe, washaingia, si unajua wanavyofanyaga taratibu. Ushaona? Ndo wanamkuta paka, lakini paka huyo alikuwa na rangi ya njano, sio brown, rangi ya njano. Paka ambaye kakauka, yani unajua paka upanya kila sumu anakuwa kakauka. Hasa walivyoona vile wale walivyokuwa kule kaburini ndo walitaharuki, baadaye wakakanyagana wanyamaze, ili mradi watu wasifanyeje, wasilijue lile swala kama limekuwa vile.
Lakini paka akiwa amekufa ama yuko hai?
Paka amekufa na ndo kalazwa pale, lakini toka walipotoka na mwili kule walimuona mtoto kabisa. Baada ya pale wale watu wakawa wame nini, wameponyezana kwamba wasifanyeje, wasishtue watu, tunaelewa,
Wasije wakazua taharuki.
wasizue taharuki. Alafu na kitu kingine, watu wengi wa hapa mjini, watu wengi wa mjini Zanzibar, wapi wapi, watu washazoea ushirikina, vitu vya kishirikina, wanajua hapa tayari, yaani sio vitu vya kuwashtua.
Watu wale watu wa mazikoni wale.
Ehe, watu wanaojua mitihani hiyo kwenye dunia kama ipo. Kwa hiyo walivyozika walivyomaliza pale, wakachukua wakamweka, wakamtia mle, wakafukia fukia haraka haraka, watu hawakujua. Baadaye wanatawanyika pale, wanamwambia mzee sasa, usiondoke, inabidi kaburi tukalifukue. Pale sisi tuliona paka kwenye muda ule, sisi tunakuwa tunamuingiza, hapakuwa na mtu pale, inabidi shehe tukafanyeje, tukafukue. Ushaona? Basi baba akamwambia mmeona nini? Tumeona paka. Na kama ninavyokuambia baba, toka yale mambo mara itoke msalaba sijui nini, baba naye kuna akili fulani hivi kama design fulani hivi ashaanza kung'amua. Kuna vitu kama kashaanza kuvihisi haviko sawa.
Haviko sawa.
Basi kweli unaambiwa wengine wakawa wametawanyika tawanyika. Sasa unajua baada ya makaburini pale watu wanakuwa wamekaa kaa vikundi vikundi, wanaanza kusubiriana kama walienda na gari Costa, kama walipanda nini, waingie kwenye usafiri warudi nyumbani pale kwa ajili ya kupata chakula cha mchana baada ya ile zoezi la nini la kwenda mazikoni. Basi tukakaa tukakaa, tulivyokaa tumekaa tumekaa, muda unazidi kwenda, inafika mpaka saa 10. Hivyo kwa saa 10 watu twashapika pika chakula kile, wanangoja sasa watu warudi msibani, wale wanaume, ili waweze kupakuliwa watu wale. Sasa wale watoto wakawa wanalia sana, alafu kwa kawaida wanasemaga pacha mziki pacha. Yaani mtu ukiwa na pacha yako akifariki hutakiwi kushiriki msiba.
Oh, iko hivyo kumbe.
Ehe, kwa imani ambayo mimi nimekuwa nikiijua. Kwa hiyo wale watoto walibaki nyumbani ambako naishi mimi, ambako kule ndo kuna wale nani, kuna wale ambao wale misukule sasa.